Bwana Yesu asifiwe, wasikilizaji na wafuatiliaji wa kipindi chetu hiki cha mafundisho haya ya ndoa ambacho kinaletwa kwenu nami mtumishi wa Mungu Dr. David S. Mapunda. Kwa wale ambao tumeanza safari hii pamoja, mtakumbuka kwamba mara ya mwisho tulikuwa tunatazama kuangalia, tulikuwa tunaangalia mikakati ya namna ya kupambana na gap la ufahamu kwa wanandoa ambalo limetokana na uzembe au uzembe uliotokana na eza wazazi, wanandoa wa zamani au hata wachungaji kwenye mafundisho. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuona ni namna gani ile tofauti ya uelewa sisi kama wanandoa tunaweza kuikabili. Na nafikiri ni washukuru wale ambao wamepata nafasi ya kutoa comments zenu. Na ninaamini wapo wengi ambao mnapata kitu, lakini kwa bahati mbaya tu, labda kwa sababu ya mazoea, mmekuwa hamwezi kutoa mrejesho wa moja kwa moja mpaka pale ambapo tunakutana barabarani, wengine ndio mnaweza kukiri kwamba kuna jambo linafanyika katikati ya maisha yenu ya kimahusiano. Sasa leo ni wakaribishe tuone vitu vichache kwenye eneo la mchakato wa ndoa. Na kabla sijaanza kusema tunajifunza vitu gani kwenye eneo la mchakato wa ndoa, niombe kwanza tukaribishe uwepo wa Mungu, alafu then tutaendelea na mada yetu ya leo. Basi kwa kumheshimu Mungu tufunike macho yetu. Tunalihimidi na kulitukuza jina lako takatifu, Mungu mkuu. Asante kwa ajili ya ulinzi wako katikati ya maisha yetu. Kipekee Mungu tunakushukuru sisi kama Watanzania na namna ambavyo Bwana umesimama upande wetu katika kutulinda na janga la balaa la COVID-19. Asante kwa sababu umeendelea kutupigania na kutuweka hai hata wakati huu. Tunajikabidhi mikononi mwako Mungu, tukikabidhi ufahamu wetu na ufahamu wa watoto wako wanaofuatilia kipindi hiki. Endelea Bwana kuwaweka tayari, lakini zaidi kuweka ulinzi juu ya kile ambacho kinakwenda kupandwa ndani ya mioyo yao. Maana tunajua mwovu Ibilisi Shetani hawezi kuruhusu jambo hili likabaki kwenye mioyo ya watoto wako, kwa sababu anajua kwa kufanya hivyo ndoa zao zinakwenda kupona. Asante kwa sababu ya uaminifu wako kwenye maisha yetu. Tunaamini Mungu utaanza na sisi, utadumu na sisi, lakini zaidi utamaliza na sisi. Ni katika jina lako takatifu nimeomba machache nikiamini, amen. Bwana asifiwe sana. Sasa leo kama nilivyosema, tunataka tuone mchakato wa swala zima la ndoa. Na mara nyingi sana nimetofautiana na watu, na watu wengi sana wanapambana kumtenganisha Mungu na ndoa. Wanataka kulifanya jambo la ndoa kuwa la kibinadamu zaidi. Jambo hili sio sawa. Na ndio maana watu wengi sana wamepata shida, kwa sababu kimsingi ndoa, muasisi wa ndoa ni Mungu mwenyewe. Na ili tuweze kuenenda vizuri, hakuna namna tutamwacha Mungu pembeni kwenye ndoa zetu. Hivyo ni vizuri sana tukafanya kila linalowezekana, hata kama ni maisha yetu ya namna gani ya kuungaunga, lakini linapofika swala la ndoa, swala la kumshirikisha Mungu halina mjadala, ni swala la lazima, kwa sababu bila Mungu katikati ya ndoa zetu lazima majanga yataendelea kila siku, kama ambavyo tumeweza kuona ndoa zimekuwa ni mahala pa vurugu, ndoa zimekuwa ni mahala pa majuto na vitu vya namna hiyo. Sasa tunapozungumza habari ya ndoa, ndio maana hatuna namna tutaacha kumtaja Mungu, hakuna namna tutaacha kutaja taratibu ambazo Mungu anatamani zifanyike katika swala zima la ndoa. Na nilipokuwa nazungumza kwenye vipindi vya mwanzoni, siku moja nilizungumza habari ya watu wengi sana wanafikiri kila mtu mwenye ukamilifu kibiolojia anafaa kuwa mume au mke wa mtu. Lakini nikawatahadharisha kwamba hapana, sio kila mtu mwenye nguvu za kiume au mwenye maumbile anayosapoti kibiolojia kuwa mwanandoa manake anafaa kuwa mwanandoa. Wapo watu ambao hawakukusudiwa kuwa wanandoa. Sasa leo nitasema kwenye mchakato huu wa jambo zima la ndoa, hatua ya kwanza kabisa ambayo inatakiwa kufuatwa. Sasa hili linawahusu, haya mafundisho yako mapana sana, na kuna baadhi ya sehemu kuna watu wataona kama wamechelewa kwa sababu tayari wako kwenye ndoa. Lakini hapa leo nazungumza zaidi na watu ambao wanataraji kuingia kwenye ndoa. Mtu mmoja akaniuliza, daktari, mafundisho topic inayokuja, nilikuwa namwambia najiandaa kwa ajili ya kurekodi kipindi kinachofuata. Akaniambia unazungumza kuhusu nini?
ili mimi nione kama ni sehemu yangu au la. Nikamwambia kwenye text kwamba mafundisho ninayoyatoa yanafaa kwa matumizi ya mtu mwenyewe, watoto wake au jamaa zake. Kwa hiyo hata kama wewe ni mwanandoa, unaweza kuona mimi nazungumzia mchakato wa ndoa na wewe tayari ni mwanandoa ukaanza kupata shida. Kwa hiyo ni vizuri sana tukajua kwamba unaweza ukasikiliza kwa sababu ya kuwasaidia wanao au vijana pale unapoishi. Kwa hiyo hatua ya kwanza leo tutakuzungumza inahusu unatakiwa utambue hadhi yako. Waingereza wanasema status, sijui kama ni hadhi ni neno zuri, kwamba kwa vile Mungu Yesu mwenyewe anatamka kwenye ile Injili ya Mathayo sura ya 19 mstari ule wa 10 mpaka wa 12, anatamka juu ya kwamba sio watu wote wanafaa kuwa wanandoa, na kwamba anasema wapo watu ambao wameumbwa ni matowashi. Kwa hiyo jambo la kwanza kijana anapoamua, anapofikiri kuwa mwanandoa, jambo la kwanza analotakiwa kufanya ni kumuuliza Mungu kwamba mpango wa Mungu kwenye maisha yake unamsoma yeye kuwa ni nani. Je, Mungu kwenye rekodi zake anamuona huyu mtu kuwa ni mwanandoa au anamuona huyu mtu kuwa ni towashi? Na niliwaambia wakati ule kwamba towashi hawa maanake nini? Ni watu ambao wamekamilika kibiolojia kufaa kwa matumizi ya kuwa mke au mume, lakini kwa sababu za wito wao wanaamua kubaki kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Sasa ni hatari kubwa sana, kama ambavyo niliwahi kuzungumza wakati mwingine, kama wito wako wewe, kama plani za Mungu kwenye maisha yako ni kuwa towashi, lakini wewe ukang'ang'ania kuwa mwanandoa, maana yake unatengeneza kitu cha hatari sana. Na niliwapa mfano wa kwenye ile Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 36 mpaka 37 juu ya nabii mwanamke aliyekuwa anaitwa Ana. Huyu mama aliingia kwenye ndoa, lakini yanayomkuta ndani ya ndoa yanashawishi kuamini kwamba huyu mama alipotea njia, aliachana na wito wake akaenda kwenye wito ambao Mungu hakumwitia. Na ndoa yake haikukaa sawa, na mumeo akafa baada ya miaka 7. Na baada ya hapo Ana anaonekana akiwa madhabahuni akidumu kwa ajili ya kufanya kazi ambayo bila shaka Mungu ndio aliyomkusudia. Kwa hiyo hatua ya kwanza kwa kijana anapotafuta, anapotamani kuingia kwenye mahusiano, kuingia kwenye masuala ya ndoa, ni vizuri sana akamuuliza Mungu kwamba Mungu, rekodi zako, makusudi yako yananena mimi kuwa ni nani? Kwa hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili ni vizuri sana, kwa sababu Mungu anajinasibu mahala fulani kwamba mke mwema atatoka kwake. Basi ni vizuri sana unapopata mchumba ukajiridhisha kwa alama fulani fulani, kwamba unamwambia Mungu, Mungu, baada ya kupata majibu kwamba wewe ni mwanandoa, status yako mbinguni imenenwa kuwa ni mwanandoa, ni vizuri sasa ukamuuliza Mungu, ukampa Mungu sifa au vigezo vitakavyoonyesha kwamba mchumba anayekuja kwako, mtarajiwa wako, ni kweli ametoka kwa Mungu, kama Mungu anavyosema kwamba mke bora atatoka kwako. Sasa wakati mwingine watu tunapozungumza hivi vitu, watu wanafikiri kama vile ni michezo ya kuigiza, lakini wapo watu waliowahi kuviishi vitu. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 24 ambako kuna kuanzia ule mstari wa 12 na kuendelea, kuna habari ya mzee Ibrahim na mtumishi wake na namna ambavyo mtumishi wa mzee Ibrahim anapewa jukumu la kwenda kumtafutia Isaka mke. Lakini yule bwana anamwambia, anazungumza na Mungu kwamba bwana, mimi nitakapokwenda, binti ambaye Mungu umemdesign, umemtengeneza, ambaye ni mke bora kwa ajili ya mtoto wa bwana wangu, awe na dalili kadha wa kadha. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 24 mstari wa 12 mpaka 21, utaona yule bwana namna ambavyo anaeleza zile sifa za yule mtu, lakini zaidi anakwenda kuzikuta zile sifa kwa mtu ambaye Bwana alimwandaa kwa ajili ya Isaka kuwa kama mke wa maisha yake. Bwana asifiwe sana. Lakini uthibitisho ni kitu muhimu sana, kwa sababu wakati mwingine Ibilisi anaweza akafanya mchezo, ukaomba kwa zile dalili, Ibilisi akaja akaleta mikwala yake, akaleta mtu, lakini sio yule aliyetoka kwa Bwana. Sasa kitabu cha Waamuzi sura ile ya 6 mstari ule wa 36 mpaka 40, yupo mtumishi wa Mungu anaitwa Gideon, anataka uthibitisho juu ya jambo fulani. Mtaenda kusoma pale muone kwamba kweli jambo hili limetoka kwa Mungu au kuna yule mwovu amejiingiza katikati. Kwa hiyo anatoa maelekezo ya namna gani anamthibitisha Mungu wake. Anatoa maelezo ya kwanza kwamba mvua inyeshe eneo lote kasoro kwenye ngozi, baadaye inakuwa hivyo na then anageuza, anapata uhakika. Na mimi namfahamu mtu mmoja niliwahi kusoma naye shule ya msingi. Alipokuwa anatafuta mke, alimwambia Mungu anataka mke anayetoka kwake aje na dalili kubwa tatu. Sitamtaja jina hapa kwa sababu inawezekana watu wengine mnamfahamu alafu ikawa kidogo sio nzuri. Lakini yule bwana alimwambia Mungu, alisema mke kama mke atakayepatikana atakuwa ametoka kwako, nataka awe na viashiria vitatu. Kiashiria cha kwanza, aniletee zawadi ya shati la mikono mirefu. Jambo la pili, aniletee zawadi ya Biblia. Na jambo la tatu, huyu mwanamke, huyu msichana atakapoleta hivi vitu, atamke kwa kinywa chake kwamba mimi nataka kuwa mke wako, natamani kuwa mke wako. Huwezi kuamini ndugu mtazamaji, unaweza ukafikiri hizi vitu tunazungumza ni story, lakini jambo hili limetokea kwenye nchi yetu ya Tanzania na mtu yupo mpaka kesho. Ni kwamba huyo msichana alipatikana na akafanya vitu vyote vile vitatu kama yule bwana alivyoomba. Kwa tunapozungumza habari ya kumuuliza Mungu, watu wengine wakati fulani wanajisusa, anasema kwa maisha ninayoishi mimi, Mungu anaweza kweli akanisikiliza na akafanya jambo kama hilo. Lakini nataka nikuhakikishie mtazamaji wa kipindi hiki na mfuatiliaji kwamba Mungu anaweza kufanya. Unachotakiwa kufanya ni kutenga muda wa utulivu wakati utakapofika na kujaribu kumsihi Mungu. Ukiwa umetenga muda wako na umepata utulivu, Mungu anafanya, amefanya kwa watu wa kawaida sana. Maanake mwisho wa siku tunapozungumza habari ya watu wa kwenye Biblia, watu wengine wanasema hizo ni story. Sasa hivi Mungu hawezi kufanya, lakini mimi nikuhakikishia kwamba ningekuwa namna gani ningeweza kutajia mtu na jina lake na mahala alipo, ungeenda ungemuuliza kwamba alimuomba Mungu na hivyo vitu vikatokea. Kwa hiyo hilo ni jambo la pili ambalo ni muhimu sana, kuweka alama unazozitaka kwa mtu, kwa mchumba ambaye atatoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la tatu ni muhimu sana kwamba unapopata mwenza wa maisha ukalipa sehemu ya fedha kidogo au gharama ya vitu fulani ili kuonyesha kwamba umiliki wako kwa yule mtu. Kitabu kile cha Mwanzo ambako kuna hiyo historia ya mtumishi wa mzee Ibrahim kwenda kumtafutia mchumba mtoto wa mzee Ibrahim Isaka, zinaeleza vizuri sana sura ile ya 24 mstari wa ule wa 22 mpaka 53, utaona namna ambavyo lile jambo lilivyokwenda. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na kazawadi au kitu fulani cha thamani kinachotolewa kwa ajili ya binti kama sehemu ya kuonyesha umiliki wa yule mama au yule binti. Bwana asifiwe. Lakini jambo la nne muhimu sana, ni muhimu sana kupata uthibitisho wa binti juu ya utayari wake kwenye hilo jambo unalo propose. Watu wengi wamefanya makosa, wamekimbia wakaenda kwenda kwa binti, kwenda kwa wazazi, na wakifikiri kwamba wazazi wangeweza kuapply pressure kwenda kwa mtoto wao. Lakini kwa mujibu wa lile andiko la kitabu kile cha Mwanzo sura ya 24, kwenye huo mchakato wa Isaka kupata mke, inaonekana kwamba ridhaa ya binti ni muhimu sana. Na ndivyo inavyosema hata kwenye sheria tu za nchi nasema ni muunganiko wa hiari. Kwa hiyo binti pia ni muhimu akapewa nafasi. Sura ile ya 24 mstari wa 57 mpaka 58 unaona namna ambavyo yule binti anapewa ridhaa, anapewa nafasi ya kuamua. Wazazi wale ambao mmekuwa mkishinikiza watoto wenu kwa sababu ya uwezo wa wachumba wao au nini, jambo hilo sio sawa. Ni vizuri sana tukajitahidi kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapewa nafasi, wanapewa fursa ya kuamua juu ya utayari wao kwenda kuolewa na mtu fulani au la. Bwana asifiwe. Na jambo la tano ambalo ni muhimu sana ni kumshukuru Mungu kwa kufanikisha mpango mzima. Ukisoma ile ile sura ya 24 mstari wa 26 na 27 unaona namna ambavyo shukrani inatolewa, kwa sababu jambo hili sio jambo jepesi. Watu wengine wanaweza kufikiri mchezo, lakini kupata mke mwema, mke bora wa maisha yako sio jambo jepesi. Kwa hiyo ni vizuri sana kama umeona kuna dalili zote kwamba Mungu amekujibu vizuri ukapata mke wa maisha yako, mke mwema, ni vizuri sana ukapata nafasi ya kumshukuru Mungu. Lakini jambo lingine linalofuata baada ya hapo ni kujitambulisha kwa wazazi na kuendelea na taratibu ambazo utaelezwa na wazazi kama ambavyo inasema kwenye ile Mwanzo 24 ule kuanzia ule mstari wa 32. Lakini jambo muhimu sana ambalo natamani kusema hapa ni kwamba wazazi tumetumia vibaya hii nafasi ya kusema kwamba kinatakiwa kitolewe kitu kama alama ya umiliki. Hapa nazungumza habari ya mahali. Na wazazi wengi sana wamekuwa kikwazo kwa watoto wao kuolewa kwa sababu ya kiasi cha mahali kinachotajwa. Of course, Biblia haijasema wazi juu ya kiasi gani binti alipiwe, lakini wazazi wamekuwa kama vile wanakomoa au kama vile wanataka kulipiza gharama walizotumia kumsomesha mtoto. Wazazi wenzangu, niwaambie mahala popote mlipo, mimi ni mzazi mwenzenu na kwa neema ya Mungu na mimi pia nina binti.
Bado hajafikia hatua ya kuolewa, lakini ninaamini kwa mapenzi ya Mungu ipo siku atapata mwenza wa maisha yake. Wazazi lazima tujitafakari kwa kiasi gani tumekuwa mzigo kwa watoto wetu kuolewa kupitia mahari. Leo hii mzazi, ningekuuliza swali, ni formula gani, kanuni gani ya maisha unayoitumia kuamua mahari iwe milioni 10, iwe milioni 5, iwe milioni 20? Nini unatengeneza? Kwa sababu mahari kwa mujibu wa hilo andiko ambalo tumelitazama ni kama ishara ya kuthamini mchango wa wazazi kwenye malezi ya watoto na makuzi yake. Kwa hiyo hakuna kweli specific formula, hakuna kanuni maalum inayotaja mahari kiasi fulani. Lakini unaweza ukashangaa, mara kadhaa nimeshiriki kwenye kuenda kwenye mahali, kwenye utoaji wa mahari au kupokea proposal ya mahari, unakuta mjadala unakuwa mzito sana. Familia imeng'ang'ana, bwana hapana, hapa bila milioni 5 mtoto aolewe. Kesho na kesho kutwa unakuta mtoto anaamua kupita njia ya shortcut. Nitoe wito kwa wazazi wenzangu, vijana wanapokuja kwenye nyumba zetu, mahari isiwe kikwazo. Wakati fulani nimekuwa nikitafakari sana kwamba hivi siku na mimi nitakapokuwa mezani najaribu kujadili hatima ya binti yangu, niseme kiasi gani? Lakini unachokuja kujiuliza ni kwamba mzazi asije akawa kwazo kupitia mahari kwa binti yake kupata mwenza, kwa sababu hata ungechaji mahari kiasi gani bado haiwezi kufikia thamani ya malezi halisi, gharama za malezi ambazo mzazi amezitumia kwa binti yake. Kwa hiyo ni vizuri sana wazazi kuwa makini sana na eneo la mahari, kwamba binti amepata mwenza wa maisha, amekuja. Sisi wazazi inawezekana kuna mahala fulani hatujafanya vizuri sana kwenye maisha, kwa hiyo tunatamani kutumia mahari kama sehemu ya kutusawazishia mambo yetu, kwamba mwisho wa siku tutakuwa na send off. Kwa hiyo unataka mchumba wa binti ndio alipe kila kitu, hiyo sio sawa. Tutaje mahari, lakini tusiruhusu mahari yoyote tutakayotaja iwe kikwazo. Kama kijana atasema ana changamoto ya kupata hicho kiasi tunachokitamani, basi tufike mahala tukubaliane na kile kiasi ambacho atatoa. Wito kwa wazazi wote na tuwape nafasi vijana, kwa sababu wakati mwingine kijana kama amempenda mwenziwe, alafu sisi wazazi tunakuwa ngangali kwamba mpaka zitoke kiasi fulani, zinakuwa ni shughuli sana. Lakini jambo lingine, baada ya utaratibu haya mambo kukamilika, ni vizuri sasa utaratibu wa kuoana ukakamilika. Jambo la mwisho ambalo natamani kulisema kwenye hili kama angalizo, kwa wakati tunamalizia kwenye hii sehemu ya mchakato wa swala zima la ndoa, ni juu ya tahadhari. Angalizo muhimu sana ni juu ya kipindi cha uchumba kutokuwa kirefu sana. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 24 mstari ule wa 55 na 56, unaona namna huyu bwana anavyozungumza, yani ile pressure ya kutaka mke. Yeye anazungumza siku kadhaa hivi, siku chache sana, mtaona kwenye kusoma, muda wetu unakimbia sana, lakini nisingependa tupitie kwa pamoja kwa sababu ya muda wetu, lakini nyinyi muende mkasome kitabu cha Mwanzo sura ya 24 mstari ule wa 55 na 56, namna ambavyo huyu bwana anatoa maelekezo kwamba kipindi cha kusubiri kisiwe kirefu sana. Watu wengi wangetamani kuniuliza kwamba sasa tukae muda gani wa kusubiri katika hali ya uchumba? Ungeniuliza mimi ningezungumza habari ya miezi 6, ikizidi sana mwaka mmoja. Kwa nini? Kwa sababu kama wewe umeamua kuwekeza seriously, pamoja na kwamba kwenye maandiko yale matakatifu muda unaotajwa ni mdogo sana, lakini tunayo nafasi pia ya kukaa na kujifunza wenzetu. Jambo ambalo linaweza kuongeza muda ni kwa sababu njia zetu tunazotumia ni za panya, njia zetu za mkato. Lakini kama mchumba wako umempata kwa utaratibu kama nilioueleza, ule utaratibu wa kumuuliza Mungu na vitu vya namna hiyo, hata ndani ya miezi miwili, miezi mitatu, uchumba unaweza ukawa umeimarika na watu wakaoana. Lakini kwa sababu wakati mwingi tunatumia kuenenda kimwili, tunajaribu kuchunguzana mienendo, tabia za wenzetu na nini, bado miezi 6 au mpaka kufika mwaka mmoja ni muda ambao unaweza kutosha kabisa kuhakikisha kwamba uchumba umefika mwisho na watu wakaoana. Kwa nini tunasema uchumba usiwe muda mrefu sana? Wakati mwingine unapokaa na mtu katika hali ya uchumba, hata kama hujawahi kumtumia kwa matumizi yale mengine, lakini unaweza ukaanza kumkinai. Lakini pia unaweza ukagundua vitu vidogo vidogo vikakurudisha nyuma, wakati kumbe vitu vile ungevigundua wakati uko ndani, wala visingekupa changamoto yote, na badala yake ungeona tu ni mzigo wa kawaida, ungeweza kuvumilia. Kwa hiyo ni vizuri tukapata hiyo nafasi ya kutumia muda wa uchumba usiwe mrefu sana, ili kupunguza hata maadui, kwa sababu wakati mwingine mnapoendelea kukaa muda mrefu, maadui pia wanaweza wakanyanyuka na wakawarudisha nyuma. Basi watazamaji na wafuatiliaji wa kipindi chetu hiki, Nipende kuwashukuru sana kwa namna ambavyo mmeweza kufuatilia, na ninaamini kwamba wale ambao mna maoni, mna mawazo, mtaendelea kuwasiliana kama ambavyo mmekuwa mkifanya kwa jambo lolote lile, kwa swali lolote lile, kwa maoni yote tunaweza tukawasiliana na tukaona namna gani tunaweza kufanya. Niwashukuru sana kwa ajili ya kufuatilia, lakini niwasihi sana kwamba hakuna namna yoyote, kama tunataka kupata mke bora, kama tunataka kuwa na mke wa maisha yetu ambaye ametoka kwa Mungu, lazima tumhusishe Mungu bila kujali maisha yetu. Inawezekana tuna maisha ya kawaida sana, lakini ifike mahala tunapotaka mke, tuache maisha yetu ya kawaida na tupate utulivu wa kuongea na Mungu ili atupe mke ambaye anatoka kwake. Jina la Bwana libarikiwe kwa ajili yenu. Ninaamini kuna kitu mmepata. Tutawasiliana kwenye kipindi kingine kama kadiri Roho wa Bwana atakavyoturuhusu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen.
Maishani mwako siku zote,